Kitu kingine, mashosti zangu, mashabiki, mwanamke ambaye anayempenda mume wake na anapenda ndoa yake, maanake anajali ndoa yake. Kina mama, usisahau kununua beseni kubwa sana la kumwoshea mume wako. Ndugu zangu, mbona mmesahau? Mmesahau malezi ya kuwalea waume. Nunua beseni kubwa la kumwosha mume wako. Tafuta hiliki na karafuu, isage iwe poda. Ikishakuwa poda, iweke kwenye kichupa. Unakuwa unatoa kidogo kidogo, unatia kwenye maji ya mume wako ya kumuosha, maji ya kivuguvugu. Mpo mashosti zangu? Mwanaume ananukia vizuri, mwili wake unanukia vizuri. Pia usisahau kumuosha mume wako vizaka kwa limao, kutumia limao, lemon. Chukua lemon, sugua vizaka vya mume wako. Unamsugua mume wako na yale yale maji ya hiliki na karafuu, unasugua vizaka vya mume wako. Ndugu zangu, mapenzi ni kuyanogesha. Nyoa mume wako nywele za chini, nyoa nywele za kwapa za mume wako, asinuki jasho ndugu zangu. Mjitahidi kina mama kwa ajili ya waume zenu, raha ya ndoa kuinogesha. Mpo mashosti zangu? Hakuna jasiri wa ndoa, lakini jitahidi kwa ajili ya mume wako. Kama unampenda mume wako, lazima ujitahidi kumfurahisha. Pia wale wanawake ambao wanabana miwili kwa ajili ya waume zao, wanawanyima waume zao. Ndugu zangu, baadhi ya wanawake kama mna hiyo tabia kwenye ndoa, mnalaana. Sababu tendo la ndoa ni lazima, sio ombi. Uliolewa sababu ya tendo la ndoa. Umfurahishe akufurahishe pia, ndiye maisha ndugu zangu. Sa kwa hiyo msisahau kuwaosha waume zenu. Tafuta hiliki na karafuu ndugu zangu. Saga iwe unga, weka kwa maji ya mume wako. Nunua kibeseni cha kumoshea mume wako. Muenjoishe mume wako ndugu zangu. Maisha ni mafupi. Mpo nyonyo? Raha jipeni wenyewe. Pia muwape waume zenu raha starehe. Waliwawea nini ndugu zangu? Raha ya